Sio wote wanafikiria kukutana kama hivi, si ndio? Yako majiji, ziko manispaa, iko miji, naona fursa nyingi, lakini hatujawahi kusikia wala kuona watu wakifanya hivi. Imekuwa kwa mara ya kwanza kwetu, tumeamua tukutane. Mna vyama vyenu vingi, mna CWT, mna nini, lakini mkaona mbali na kuwa na vyama hivyo, lakini nyinyi wenyewe basi hata mwanzishe umoja wa kurefresh, si ndio? Lakini pia kutoa kwa jamii. Umeona mmeenda kituo kile cha Irente, mmetoa msaada, mmeshiriki mazoezi, mmeshiriki usafi. Ni jambo zuri, mimi nawapongeza sana. Lakini vile vile niwapongeze na kuwashukuru wadau wote. Mlifuatwa, naamini ndani ya muda mfupi mkaitikia wito na mkakubali kuwa sehemu ya shughuli hii. Kwa hiyo niwapongeze sana wadau wote ambao mlitajwa hapa na mlipita kutoa salamu. Mimi nawashukuru kwa sababu walimu hawa ni wa wilaya ya Lushoto. Msingeamua kuwashika shughuli yao isingekuwa, lakini mmeamua kwa niaba yetu kuwaunga mkono na jambo limekuwa. Kwa mimi niwapongeze na kuwashukuru sana. Lakini kipekee ni kushukuruni, nimshukuru mwenyekiti wetu wa chama, pamoja na majukumu alikuwa kwenye ziara, mmempigia simu, mmemtumia barua, lakini akaona upo umuhimu na lengo pia ni kutimiza falsafa za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile lengo la kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Leo ni siku ya kunywa na kufurahi. Na siku nyingine mfikirie angalau hata mtu kama ana mtu wake aje naye.
Weka shida chini, ngazi juu, tujipongeze.
Msijipinye bwana. Ndio siku yenu hii, au sio? Kwa hiyo nipongeze pia kamati kwa maandalizi mazuri. Yamefana. Wanasema Waswahili hayawi hayawi yamekuwa. Kwa hiyo wapigieni makofi. Mimi nitasema machache kwa sababu sijaja kwa hotuba. Niombe wakurugenzi tuendelee kuwaunga mkono walimu wetu. Pamoja na maafisa elimu tuwe karibu na walimu. Hili ni jeshi kubwa, lakini ni kada muhimu sana. Mimi kabla sijafikiria huku, wakati huko nilikuwa naona nawaza kuja kuwa mwalimu. Kwa sababu nilikuwa naona walimu wakati nikiwa mdogo, mbona walimu hawazeeki? Walimu hawazeeki, sijui wanakula nini. Mwalimu wangu alinifundisha chekechea mpaka leo yupo. Kwa hiyo walimu ni watu muhimu, kwa sababu mnafundisha watu darasa lile, kila mtu akuja na ujinga wake, lakini mnatutoa kwenye ujinga, mnatupeleka kwenye uwerevu. Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu sana, mbali na kufundisha, lakini mnafanya charity bila nyinyi kujua. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niwatie moyo, msijutie kuwa walimu, jivunieni kuwa walimu. Walimu ni kada muhimu, na mmeona kwamba serikali kadiri ambavyo inapata nguvu inaendelea kuboresha maslahi ya walimu. Tunatambua kwamba hayawezi kuamka tu asubuhi serikali maslahi yakapanda kwa haraka, lakini kila wakati wanaendelea kuangalia maslahi ya walimu na kuboresha na watu wa kada nyingine. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuithamini kada ya walimu na kada zingine. Katika kipindi chake nyinyi wenyewe ni mashahidi, mishahara imekuwa ikiongezeka, lakini imekuwa ikitoka kwa wakati, au sio? Uongo kweli? Mbona makofi kidogo? Uongo kweli? Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kama inatoka tarehe 23 ngapi hapo mnaanza kupata mambo. Sikumshukuru Mungu jamani. Lakini kama una deni hapo itakatwa. Kwa hiyo usione so NMB wako hapa, kama mlikopa basi mjue mtakutana nao pamoja na CRDB. Lakini kwa wale ambao wako vizuri wanaona kitita kilikuwa kimesheheni pale. Kwa mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kwa kweli katika kipindi hiki kifupi sekta ya elimu kwa wilaya yetu imeimarika. Sote ni mashahidi.
Hata ufaulu kiwango chetu kwa halmashauri zote, zote mbili, angalau sasa hivi tuko kwenye level nzuri, si haba. Uongo kweli? Ni kutokana na kazi kubwa na nzuri mnayoifanya nyinyi walimu. Mkurugenzi haingii darasani, mkuu wa wilaya mimi siingii darasani, wanaoingia darasani ni nyinyi. Kwa hiyo mnastahili pongezi, lakini niwaombe mtambue malengo yetu kama wilaya ni kuhakikisha hatushuki 85% kwa halmashauri zetu zote mbili katika swala zima la ufaulu kwa elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Na sisi tutaendelea kuwa karibu na nyinyi, lakini tutaendelea kushirikiana na halmashauri zetu zote mbili kuhakikisha tunaendelea kuboresha sekta ya elimu katika wilaya yetu. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuchapa kazi. Tunafahamu ziko changamoto, kwa kadiri ya uwezo wetu kama viongozi wenu tutaendelea kushirikiana kwa pamoja kuzikabili. Sawa eh? Na niombe wakati mwingine sio tu tukutane hapa Get Together, tuko hapa Lushoto, tukaenda hata Mazumbai, si ndio eh? Tukatoka huko tukaja wapi pale Mambo View, si ndio eh? Na maeneo mengine, na bado baadaye tukatafuta maeneo mengine hata ya kula bata, si ndio eh? Kwa hiyo naamini huu ni mwanzo, ila kamati imepokea maoni, awamu ijayo itaboresha zaidi, au sio? Ehe. Lakini niwapongeze kwa ubunifu huu, niwaombe tuendelee kuchapa kazi. Kazi na dawa, si ndio eh? Baada ya kufanya kazi miezi 6 mfululizo, leo umeamua kuja kupata dawa kidogo, si ndio eh? Kwa hiyo niwapongeze, niwahakikishieni mkuu wenu wa wilaya na serikali nzima ya wilaya itaendelea kuwa karibu na nyinyi. Sawa eh? Sitokubali katika kipindi cha uongozi wangu hapa Lushoto nione mwalimu ananyanyaswa. Sitokubali. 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 Kwa hiyo hilo nataka lieleweke. Sitaki kuona mwalimu katika wilaya ya Lushoto ananyanyasika. Fanyeni kazi, jitumeni, kuweni wabunifu. Mmeona kuna mwalimu mmoja sijui ni wa huku kwetu, ni mlemavu wa mguu. Amekuwa mbunifu mzuri. Mnamwonaga yule mwalimu kwenye TikTok? Anaitwa Yusufu. Ni wa hapa kwetu? Ni wa wapi? Kigoma eh? Lakini mnaona mbunifu anafundisha watoto. Yaani inaleta hamasa kwa kweli. Kwa hiyo na nyinyi walimu mjitahidi kuwa wabunifu. Umenielewa eh? Dunia ya sasa imebadilika, usijifungie. Kama una jambo zuri usijifungie, lifanye na watu waone. Umeelewa eh? Na sisi tukiona, mimi nilikuwa natoa mfano hapa, kuna daktari anawahudumia vizuri sana wa mama wajawazito hapo hospitali yetu ya wilaya, na ni mwanaume. Mimi nimeingia kwenye siku ile naenda kukagua hapo, nikawa nimeweka ile nani hii clip yangu. Watu wana comment wanamtaja kwa majina, watu si chini ya 10. Kuna daktari huyu anafanya hivi, tunampenda, sijui nini na nini. You see? Nikatamani nimuone, nikamwita ofisini kwangu. Kwa kweli nilivutiwa sana na nilimpa. Mlishafanya. Mkurugenzi. Lushoto mshafanya. Mmewa recognize. Safi. Kwa wanaofanya vizuri tuwazawadie. Walimu, shule tuwazawadie. Vile vile wanaofanya vibaya na wao tuwazawadie. Ma-HR nyinyi watu wa utumishi mnafahamu kuna stick and carrot. Kwa anayefanya vizuri apewe carrot, anayefanya vibaya apewe stick. Si ndio eh? Ili tuongeze chachu. Lakini kwa kweli natamani tuwe na ushindani. Hata hapo kwenye shule walimu, wewe unafundisha geography, sijui unafundisha, tushindane kila mtu kwenye geography yake. Namna ya kufaulisha. Kwani kuna dhambi wanafunzi wote wakipata division 1? Kuna dhambi? Sio dhambi. Au shule ya msingi wanafunzi wote wakapata A, ni dhambi hiyo? Kwa hiyo tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi. Najua mnajitahidi, ila nasisitiza tusirudi nyuma, au sio? Sitaki kuwachosha, nawashukuru sana, nawapenda sana. Mungu awabariki, tufurahi.